TV, live the future.
Naam, Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu katika Bewisa TV. Mimi ni Benson Mari. Ningependa kukujulisha jambo hili, na ndio maana hasa ya video hii kwamba usishindane na mwanadamu, kwa sababu hata Mungu mwenyewe amejiondoa kwenye mashindano na wanadamu. Mwanadamu mwenye kiburi, mwanadamu asiyetaka kubadilika, mwanadamu anayependa ugomvi, mwenye kisirani, huwezi kumridhisha na kumrudisha katika njia yake, labda Mungu aamue kwa njia zake na muujiza wake. Kwa hiyo, kwa usalama wako binafsi na kwa ustawi wa akili na afya na maendeleo yako, ni vyema ukafahamu jambo hili kwamba huwezi kushindana na wanadamu, na amani ya moyo wako inakutegemea wewe mwenyewe, kwa njia ya kuelewa ya kwamba wanadamu asili yetu ni makosa. Tangu mwanzo tulichukuliwa mimba hatiani. Katika Zaburi ya 51 Daudi anadhihirisha ili akisema ya kwamba mama yangu alinichukua mimba hatiani. Mama yangu alinichukua mimba hatiani. Katika ungamo la dhambi la Kichaga, Kichaga cha huko Siha, linasema dehwalwa dewin naonyamari naonekanalo mkyo kile havisangata yakwa yose na mikalia yakwa yose. Nina tafsiri kwamba niliwekwa tumboni na uovu, ama katika hali ya uovu, na nikazaliwa katika hali ya uovu. Ndicho kilichoharibu tabia na mwenendo wangu maishani mwangu. Tunamaanisha nini? Baba zetu walikuwa wenye dhambi, mama zetu walikuwa wenye dhambi, na sisi tukazaliwa katika hayo mazingira ya dhambi ama mazingira ya makosa. Basi asili yetu sisi ni makosa, na katika asili hiyo ya makosa basi hatukosi kukoseana. Mimi nitakukosea, wewe utanikosea. Kwa hiyo tubebe kitu ninachokiita bima ya msamaha. Tena si bima ya insurance, ni bima assurance. Yaani bima ya kwamba lazima utakosewa na lazima utamkosea mtu. Na kwa hiyo amani yetu inapaswa kuwepo, na ili amani hiyo ije lazima uwe mtu unayesamehe, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema katika Mwanzo sura ya 6 mstari wa 3 anasema, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Hebu ni hiyo ni A, hiyo ni A. Nataka nikuulize swali. Kama Mungu mwenyewe hataki kushindana na mwanadamu, wewe una roho ya aina gani ushindane na wanadamu kutaka kushinda, kuwashinda maneno, kuwashinda mabaya? Unataka kila saa wewe uonekane mwema. Huwezi, huwezi. Mwanadamu hata umchinjie mama yako mzazi, umchemshie supu, kama si wa kuridhika hawezi kuridhika. Kwa hiyo jambo la kufanya, angalia mbele, angalia uhai wako, angalia maisha yako, angalia neema ya Mungu maishani mwako, ifanyie kazi neema hiyo, ipambanie neema hiyo, wasamehe watu, wapende, waheshimu, usiache kumheshimu wala usimdharau, usiache kumpenda wala usimchukie, maana hilo ni kosa, wala usimtafutie kisasi. Mpende jinsi alivyo, kwa sababu hata wewe ni dhaifu, hata wewe una makosa. Kwa hiyo kuwa huru, kuwa na amani. Mungu akubariki sana. Ninakushukuru sana. Tafadhali subscribe Bewisa TV, share ujumbe huu kwa watu wachache, lakini pia Usiache kuendelea kufuatilia Bewisa TV mara kwa mara, na usiache kutazama video mbalimbali ambazo zinaendelea kutumwa hapa Bewisa TV. Mimi naitwa Benson Mari. Asante sana.